Karibu kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha simulizi, riwaya na hadithi fupifupi. Leo tuko na kitu kipya kabisa kutoka kwa bingwa na mtaalam wa taharuki, si mwingine bali ni Hussein Issa Tua kutoka nchini Tanzania. Hadithi hii inaitwa Muuaji wa Mwaka Mpya na itasimuliwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho na mimi msimuliaji wako Fanny Franco. Ambatana na mimi katika safari hii. IGP Romward Mashimba alitelemka garini, kisha kwa moyo mzito anavikwea vidato vichache vya ngazi pana vilivyotandikwa mbele ya lango la makao makuu ya jeshi la polisi. Ndani ya jengo aliusukuma mlango wa ofisi yake na kuibukia kwenye ofisi ndogo ya katibu muhtasi wake. Jambo afande, Constable Agnes Mwasha, katibu muhtasi wake, alimsalimia huku akimtazama kwa macho yaliyopunjwa bashasha, macho yaliyompa IGP Romward jibu alilokuwa akilihofia tangu anatoka nyumbani kwake asubuhi ile kuelekea mwisho wa mwaka. Jambo jambo, usiniambie una habari mbaya Agi. Nasikitika ni hivyo mkuu, Agnes alimjibu bosi wake huku akimsogezea bahasha. IGP aliitupia macho bahasha ile na uso wake ukaingia kiza. Holy shit Agi, not this year too, alisema huku akiikwapua ile bahasha aliyokuwa akihofia tangu anazikwea ngazi za jengo lile, akimaanisha kuwa hakutaka na mwaka huu pia apokee bahasha ile au kama bahasha ile. Bahati mbaya na mwaka huu ni yale yale afande, Constable Agnes alimjibu kwa sauti ya chini, lakini IGP alikuwa ameshapitiliza ofisini kwake akiwa na ile bahasha mkononi. Kwenye faragha ya ofisi yake pana, IGP alikuwa amesimama mbele ya meza yake akiikodolea macho kadi aliyoitoa kwenye ile bahasha. Ilikuwa ni sawa na kadi ya kumtakia heri ya mwaka mpya au kumbukizi ya kuzaliwa, isipokuwa hii ilikuwa nyeupe bila ya maandishi yoyote ya kuchapwa. Badala yake ilikuwa imeandikwa kwa mkono, kwa kalamu yenye ncha nene kiasi. Maandishi yalikuwa manene na yaliyokoza. Dash dash ya mwaka mpya. A. Heri. B. Shari. Una hadi Disemba 31 kuchagua jibu. Ule ujumbe ulikuwa ni sawa sawa, neno kwa neno, na ujumbe uliokuwa kwenye kadi aliyoipokea mwaka juzi na mwaka jana. Mwandiko nao ulikuwa ni ule ule kama uliokuwa kwenye zile kadi mbili zilizotangulia alizopokea miaka miwili iliyopita. Mwandiko mbaya kuliko yote aliyowahi kupata kuona. Herufi kubwa na ndogo zilizochanganywa bila nidhamu, nyingine juu kidogo, nyingine chini kidogo, kamwe si katika mstari mnyoofu, kama vile aliandika alikuwa ni mwanafunzi wa chekechea. Alisonya huku akiitupia mezani ile kadi, naye akijibwaga kitini. Akakunja uso na kuitazama hewa ya mle ofisini kwa macho yasiyoona. Tarehe kama ile miaka miwili nyuma alipokea kadi kama ile kwa mara ya kwanza, na tarehe 31 Disemba ya mwaka ule ikapatikana maiti ikiwa na kadi nyingine kama ile ile, ila ujumbe wa kwenye ile kadi ya pili miaka miwili nyuma uliongezwa neno shari kwa wino mwekundu juu ya mstari uliotangulia neno ya mwaka mpya na kuongezwa tarakimu ziliobainisha ule mwaka uliokuwa mpya kwa kipindi kile, kwa maana ya kwamba pale kwenye dash dash ya mwaka mpya si alipewa chaguo A. Heri ya mwaka mpya au B. Shari ya mwaka mpya. Kwa hiyo kadi aliyopokea sasa mara ya pili ilikuwa na majibu tayari. Pale kwenye dash dash kulikuwa na shari ya mwaka mpya. Neno shari lilionekana kuwa limepigiwa mstari, yaani Muuaji alikuwa anamtabiria mwaka mpya wenye huzuni. Tena kadi hii ikawa na maneno ya ziada: tukutane wiki ya mwisho wa mwaka mpya ujao. Na kweli tarehe kama hii mwaka jana tena alipokea kadi nyingine yenye ujumbe kama ule ule wa mwaka uliopita. Na tarehe 31 Disemba ya mwaka jana, maiti nyingine ikapatikana ikiwa na kadi ya pili: shari ya mwaka mpya. Neno shari likiwa limepigiwa mstari vile vile. Na ule ujumbe uliokuwa ukirindima akilini mwake asubuhi ile wakati akikwea ngazi za kuliendea lango kuu la lile jengo la makao makuu ya polisi ulikuwa kwenye ile kadi ya mwaka jana pia: tukutane wiki ya mwisho wa mwaka mpya ujao. Na sasa ndiyo wamo kwenye wiki ya mwisho wa mwaka. Na kadi iliyokuwa mezani kwake muda ule ilimkumbusha alilokuwa akilihofia tangu aamke asubuhi ile. Una hadi Disemba 31 kuchagua jibu. Alitakiwa ama achague A iwe heri ya mwaka mpya au achague B na iwe shari ya mwaka mpya. Kukukumbusha tu, siku ya leo aliyopokea kadi ni tarehe 24, zikiwa zimesalia siku chache kabisa kabla ya kuifikia wiki ya mwisho ya mwaka mpya au siku ya mwisho kabla kuingia mwaka mpya. Wewe unafikiria atachagua jibu gani? A iwe heri ya mwaka mpya au B iwe shari ya mwaka mpya? Nisikuchoshe, hebu tuendelee. Mara zote hakukuwa na jina la mtumaji wa kadi zile wala namba ya simu au anwani yoyote ya kumtambulisha mtumaji. Alisonya. Kwa miaka yote miwili iliyopita, muuaji na mtumaji wa zile kadi ameendelea kuwa kitendawili kilichojaa utata. Na kwa kuwa muuaji alikuwa akimtumia yeye binafsi zile kadi za kukera, aliamua kuendesha ule upelelezi kimya kimya kwa kutumia makachero wake anaowaamini. Lakini sasa huu ndio ulikuwa mwaka wake wa mwisho ndani ya jeshi la polisi. Tarehe 31 Julai, mwaka unaotarajiwa kuanza ndani ya siku chache tu zijazo, ndio mwisho wake wa kulitumikia jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria. Alishaweka bayana kwa wasaidizi wake makini kuwa hakutaka kukabidhi kiporo cha kesi hii kwa IGP ajaye. Lazima waifunge. Lazima wamkamate muuaji huyu kabla hajaua mtu mwingine mwaka huu. Lazima. Alishusha pumzi ndefu na kubonyeza kitufe mezani kwake na kumuita katibu muhtasi wake. Niitie Kwakwa, alimwambia mara tu alipoingia. E bosi, Kwakwa sikaenda Israel kwenye ile kozi mpya ya udukuzi. I know, lakini alipaswa awe amerudi Oktoba, sio? Ya, ila kozi ilirefushwa na akapewa kibali cha kuendelea kubaki kule kwa miezi mitatu zaidi. Constable Agnes alimjibu, na alivyoona jinsi uso wa IGP ulivyojikunja kwa hasira, akawahi kufafanua. Ni Kamishna Vata ndo alimpa kibali wakati anakaimu nafasi yako ulipokuwa likizo. Ah, yes, nishasahau, niitie Vata. Kimya. IGP akamkata jicho. Hujanisikia? Ah, nimekusikia ila Vata yuko undercover kwenye msafara wa rais kule New York bosi. IGP Romurad akalaani kwa Kiingereza. Okay, niunge naye haraka, hata kama huko aliko ni usiku wa manane, alimwambia. Yes sir, alijibu Agnes. Dakika 10 baadaye IGP alikuwa simuni na kamishna wake makini anayemwamini sana. Kiukweli mkuu, kuna mambo machache ambayo Kwakwa aliyagundua kabla hajaenda masomoni. Lakini kabla sijakamilisha kuyafuatilia, ndo hii safari ya New York ikaingia. Sauti ya kamishna John Vata ikimfikia kutoka New York, IGP Romurad aliguna. Kuna dalili za kufika popote? Maana leo tumepokea kadi ya kwanza Kwa mwaka huu kutoka kwa muuaji. Ina maana kadi ya pili itatuletea maiti mwingine. Oh, come on, Vata alilaani. Oh yes. Sitaki kustaafu kabla hatujamtia mbaroni huyo mshenzi. Vata, mnanifanya nitamani kuingia mwenyewe mtaani kumsaka sasa. Hilo haliwezekani mkuu, sio taratibu. Hii kesi imekulenga wewe binafsi na muda ndo sio rafiki sasa. Tuna siku 7 tu kabla hatujaokota mwili wa mtu mwingine asiye na hatia. No, hili lazima tulizike. This time mkuu, lazima tulikamilishe. Kutokea hapa nilipo, sioni ni jinsi gani tutalifanikisha hilo. Wewe haupo, Kwakwa hayupo. How are we going to capture this bozo kabla halijaua tena? Pray tell, IGP alisema kwa hamaniko, akichanganya lugha kutamka Vata amjuze ni jinsi gani wataweza kumkamata huyo bozo kabla hajaua tena. Hatuko pabaya sana kwa kweli. Kivipi? Kama nilivyokuambia, kuna mambo ambayo Kwakwa aliyagundua na nilipoanza kuyafuatilia baada ya yeye kwenda masomoni nikagundua mengine mengi zaidi ambayo nadhani yanaweza kutufikisha kwa muuaji. Ila ndo hivyo tu, huu msafara wa rais umeingilia kati, Vata alimwambia mkuu wake kutokea ughaibuni. Sasa itabidi tupate mtu wa kuiendeleza kazi wakati nyie hampo na aimalize kabla ya Disemba 31. Huyo mtu simuoni akilini mwangu. Kimya kifupi kilipita, kisha Vata aliongea. Nadhani yupo mtu atakayeweza kuimalizia kutokea hapa tulipoifikisha afande. Si unajua kuwa sitaki itoke nje ya sisi watatu eh? Wanne pamoja na Agnes, sio? Najua mkuu, na ndiyo maana nadhani huyu ninayetaka kumpendekeza atakuwa mtu sahihi katika mazingira haya. Nani? Vata akamtajia. What? Yule chizi asiye na miiko wala mipaka, bloody swine yule. IGP alimaka kwa kutoamini. Yes mkuu, huyo huyo. Why her? IGP alitaka kujua kwa nini amempendekeza huyo aliyempendekeza, ilhali wote wanajua kuwa ni mtovu wa mengi yaliyo mema. Mkuu, utovu wake ni wa maadili binafsi, lakini siyo ya kazi. Sandra ni mfuatiliaji mzuri wa vyanzo vya kijasusi na mpelelezi makini nje ya ngazi za jeshi la polisi. IGP aliguna. Vata akaendelea. Katika yote ambacho hana utovu nacho ni siri mkuu. Sandra ni mtunza siri mzuri sana. Kesi yetu ikiwa chini yake itabaki kuwa baina yake na sisi tu. IGP alipiga kimya kwa muda. Mkuu, upo? Yes John, nalifikiria hili kwanza. Tuna siku 7 tu mkuu. Oh hell. Okay, unahitaji nini sasa kutoka kwangu? Niongee na bosi wake? Hapana. Nahitaji ridhaa yako tu ya kumtumia kwenye hili, kisha mimi nitamalizana naye. Vata alijibu huku akiubinya mwayo kutokana na usingizi kule alikokuwa muda ule ni saa 8 za usiku. Okay, endelea kamishna. Yes sir. Afisa wa usalama wa taifa Sandra aliusukuma mlango na kukutana na uso wa Constable Agnes. Nikusaidie? Constable Agnes alimuuliza huku akimtazama kwa makini. Huna uwezo huo. Sandra alimpa jibu la mkato na Agnes akamtumbulia macho. Lakini kabla hajamjia juu, Sandra akaendelea. Niko hapa kwa maelezo ya kamishna wenu Vata. Kasema utakuwa na habari zangu, sio? Constable Agnes akameza funda la mate. Wewe ndo Sandra? Hapo unapigia jibu mstari. Unatakiwa unipe faili la kesi maalum. Fanya hivyo tafadhali. Constable Agnes alimkata jicho lakini hakujibu. Badala yake akapiga simu ya video kwa Kamishna Vata kwa kutumia mtandao wa WhatsApp. Muda si mrefu, Vata akaja kwenye kioo cha simu yake ghali, akaielekezea kamera ya simu kwa Sandra huku akiwa ameweka sauti wazi ili isikike kwa wote. Hey Sandra, naona umekutana na Agnes, Kamishna Vata alisema kutokea New York. Badala ya kumjibu, Sandra akamtawanyia tabasamu tu, kisha akamgeukia Agnes. Umeamini sasa kuwa Sandra ndo mie? Alimuuliza.
Badala ya kumjibu, Agnes akamgeukia Vata. Kwa hiyo huyu ndiye uliyetaka nimkabidhi lile faili afande? Ndiyo Agnes, mpatie lile faili. Yes sir, Agnes alijibu na kukata simu. Akainuka na kuendea mlango uliokuwa upande mwingine wa kile chumba cha ofisi waliokuwemo. Nifuate, alisema bila kugeuka, na Sandra akatii. Agnes aliufungua ule mlango kwa funguo alizotoa mfukoni mwake, na Sandra akaona meza na kiti kizuri cha ofisi ndani ya kile chumba. Hii ndo itakuwa ofisi yako ukiwa hapa, na ile ndo itakuwa meza yako ya kufanyia kazi. Nataka faili, sio meza. Nifanyie kazi mezani, mimi nimekuwa sekretari, Sandra alimkoromea kwa kiburi. Halafu anti, unajua na kuvumilia sana ujue. Agnes akamjia juu. Of course. Hata mabosi wako wananivumilia. Lete faili hilo niwasaidie mabosi wako anti. Constable Agnes alimkata jicho kali, kisha akamkabidhi funguo mbili zilizobanwa pamoja, moja ikiwa ndogo zaidi. Fungua drawer ya meza ile, Constable Agnes naye akamkoromea. Na hakikisha drawer na mlango vinafungwa kwa hizo funguo kila unapokuwa nje ya hiyo ofisi. Kisha aligeuka na kuondoka kwa kisirani. Sandra alifungua drawer ya ile meza akakuta faili moja tu ndani yake lenye upana wa wastani. Alisoma kilichoandikwa kwa maandishi manene juu ya lile faili: MUUWAJI wa Mwaka Mpya. Akaguna. Chini ya maandishi yale palikuwa pana maneno mengine mawili kwa wino mwekundu: siri kuu. Akaguna zaidi, kisha akalifunua. Mpaka hapa tulipofikia, we unahisi huyu muuaji wa mwaka mpya anaweza kuwa nani? Na anataka nini? Na kwa nini? Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube Busokelo TV ili kuendelea kupata story, simulizi, riwaya fupi fupi kama hizi za kusisimua na kukufurahisha.